Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'us Rasulullah Mustafa ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nakuja kwanza mbele yenu na mkokota Mtume anazungumza, taalamu ilmul hurufu, taalamu ilmal hurufi fa innahu fihi al-akhjiabun. Taalam ilmul hurufi fihi fa innahu fihi al-ajabun. Mtume anamaanisha, anasema ya kwamba kabla ya zozote jifunzeni elimu za herufi, hakika kwayo elimu za herufi, hakika kwayo elimu hizi za herufi muna maajabu. Jifunzeni elimu za herufi, hakika kwayo herufi hizi muna maajabu. Hii ni Mtume katufunza. Yaani kama inazungumziwa Qur'ani ina maajabu, Qur'ani ina maajabu, lakini haipatikani maajabu ndani ya Qur'an isipokuwa maajabu kunako maherufi. Yaani herufi inaipa Qur'ani nguvu. Tumsalie Mtume. Yaani herufi zinamupa Qur'ani nguvu. Herufi zinampa Qur'ani nguvu. Yaani mchanganyiko wa herufi zile ndio mnapatikana maajabu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuja haraka mbele yenu nizungumze herufi mbili tu. Nitaanza na herufi moja na nitakuja tena na herufi nyingine. Nitakuja tena na herufi nyingine. Herufi moja nakuja nazo ni herufi inaitwa ye au inaitwa yau. Herufi ye ama inaitwa yaun. Herufi hizi tutakuwa nakuja taratibu taratibu ili kuipa maherufi zote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na muda wake na saa zake ambayo akitaka ala, tutakuja taratibu taratibu tu tuieleze herufi namna gani inafanya maajabu ndani na miujiza ndani katika ulimwengu, na ulimwengu inaitwa herufi za ajabu duniani kote. Moja nakuja kuhusu alfabe hizi zinaitwa ye. Aha. Huenda utaona ye ni kawaida ama kusema ya yau, utaona ni kawaida, lakini herufi hizi kwa yule anayetaka kukusemea maneno ya uongo, yule anayetaka kukusemea maneno ya uongo ama anataka kukuzingizia mambo ya uongo, akukamatishe katika mambo yatakuletea matatizo, wewe usio na shaka, usio na shaka, japo mkakuja mupo wawili, wewe na yeye, ama mpo kunako azara za watu au mko kunako gundi la watu, wewe usihofu, tia nia, umshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda makusudio ya huyu mjamaa ni kunichanga mimi mambo ya uongo, au ni kunizingizia mimi kuna mambo ya uongo, au anikandamize kwa mambo ya uongo ili nizurike. We jambo la kufanya jambo gani? Jambo lako ama jambo lake lionekane, aseme kweli. Yaani mfumo wa alifu hii inaitwa yau, ni kusema mtu aseme kweli, yaani mtu atamke mambo ya kweli. Jambo la kwanza, nuia. Baada ya kunuia, mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mjamaa nataka azungumze kweli kati ya watu, ama azungumze kweli, kwa sababu nia yake yeye ni ya kusema uongo. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakuonyesha miujiza. Jambo la kwanza, herufi hizi japo namtaja kwa jina, nuia, uizungumze herufi hizi kwa hesabu yake, ama hesabu hizi za 60 mara 60 mara 60 na mara ngapi Sheikh? Mara 60 ndugu zangu ni mara 60, yaani 60 fois, mara 60. Utakuwa unazungumza kwamba yau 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 yau, ama unasema ye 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 ye.
Kwa siri na unatamka kidogo kidogo ili ujisikilize mwenyewe. Unamwambia Mwenyezi Mungu na hivi nakwenda kule, ama ukakuwa hapo hapo unamwambia Bwana zungumza. Kwa ishara ya Mungu utaona biiznillah hataongea cha uongo hata kimoja. Midomo yake kwa kukutaja wewe atashindwa, na atakuwa moja kwa moja anakusamini na anasema kweli kati ya watu. Hii ni moja. Ama pili, kwa wale ambao wenye kuwa na mambo mbalimbali mbali, kama mambo gani kuhusu habari ya wao yao, mtu akufurahikie. Namaliza. Mtu akufurahikie, zungumza, zungumza kwa wepesi wepesi, andika ile maneno, andika ile herufi yao kukitambaa chepesi, kitambaa chepesi cha hariri, andika kwa zafarani yako, alafu jihifadhi kile kitambaa kwa kuweka ndani ama kwa ukivaa ama kuweka ndani ya mfuko. Utakuta wakati unapotembea watu wote wanakufurahikia sana Sheikh. Watu wote wanakufurahikia sana sana. Yaani na mambo yako zote inakwenda sawa sawa. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ukimpata mrevi, ukimpata mtu mvuta bangi, ukimpata mtu mkorofi, ukimpata mtu mzinifu, ukimpata mtu na matendo mabaya mabaya ambaye watu wote wanachukizika naye, kwa kumsalimisha yule mtu, basi utafanyaje? Chukua zafarani. Baada ya kuchukua zafarani yako, weka msani ya udongo, andika herufi hizi, andika herufi hizi inaitiwa yao. Hapa tu kunako herufi ye, herufi inaandikwa yao, uiandike yao mara 100 kwa kupiga tu yao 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 mara 100 kusani za udongo. Basi chukua maji masafi, maji ya Zamzam, maji ya bahari, maji ya bafa ndani yenye ya barafa, au maji ya mvua, mpe akunywe. Baada ya wiki 2 ule mtu atatokana na kile kitendo kibaya biiznillah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha. Kwa hiyo nakuletea herufi inaitwa yaun. Ile yao inaitwa ye. Ndugu zangu, pamoja na kusikiliza maherufi, pamoja na maajabu yake, tushikamane na maherufi zile ambaye ndani yake duniani kote mna miujiza, na ni herufi ambayo inaipa Qur'ani kuwa na nguvu. Hautaingia ndani ya Qur'ani pasina kujua abujadi. Naam, na kuageni, chukua namba sasa. Alama za kujumuisha wenye kuwa ndani ya Kongo na wenye kuwa nje, alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Narudi tena, wenye kuwa nje ya Kongo, alama za kujumuisha 200 243 99 211 27 27. Watu wa Kikongomani anaanza na sifuri tu, 99 211 27 27. Kwa jina nimeitwa Abdilaziz, yaani kibaraka cha umma, mtetezi wa wajane, maskini, wanyonge, walemavu, wenye kuonelewa bure na watu wengine. Salamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Ile usisahau, kwa uwezo wa Mungu, tumikisha yao, tumikisha ye, tumikisha ye au yao. Salamu alaikum warahmatullah